إخوتي يا من حفظتم نص دستور السماء، رتلوه واحفظوه تسعدوا يا أوفياء. رتلوه في قيام الليل دوما بالصفا، واجعلوه ديدن القلب ومفتاح الوفاء. بالقرآن نحيا، بالقرآن نحيا، بالقرآن نحيا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du. Maashara almuslimin, tukiwa mbele ya mwalimu wetu Fadhilatul Ustadh Badru Khamis ambaye ni shekhe letu tulipokuwa tukisoma na ni shekhe letu baada ya kumaliza, tukiwa mbele ya mwanachuoni wetu Fadhilatul Ustadh Uthman Haj Umar ambaye ana wanafunzi wengi aliyowasomesha, alikuwa ni mudir wa Markazul Husna Gede. Ndugu zangu Waislamu, tupatilize wakati huu kuzungumza machache ili tupate mengi kutoka kwa mwalimu wetu Ustadh Badru Khamis. Kitu ambacho tutakizungumza ni kimoja. Ndugu zangu Waislamu, ilmu miongoni mwa ada kwa mwenye ilmu ni kumuinua daraja. Yoyote ambaye yuwataka jina, yoyote ambaye yuwataka sharaf, yoyote ambaye yuwataka makana, ataka daraja, yoyote ambaye yuwataka chochote katika dunia, basi fa alaihi bililmi, ajilazimishe na ilmu, kwa sababu ulimwengu kuanzia Mwenyezi Mungu auumbe, kanuni ya ulimwengu na ada ya ulimwengu ni kuwa mjinga siku zote hapati nafasi mbele ya jamii. Na ndiyo Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika Qur'an aya nyingi. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu alisema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu asema, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumih narfa'u darajatin man nasha. Mwenyezi Mungu anaposema hizo ni huja zetu tumempa Ibrahim ili aweze kuwashinda watu wake. Kisha Mwenyezi Mungu asema narfa'u darajatin man nasha'u, twamuangatisha daraja yule tunaye mtaka. Kuangatishwa daraja ni kwamba yoyote ambaye ana ilmu, yoyote ambaye ana hujja mfano wa hujja alizokuwa nazo Nabii Ibrahim alayhi salam, basi mtu kama huyu Mwenyezi Mungu atamuinua daraja na Mwenyezi Mungu atampa izza. Bal ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine ilmu humfanya mwenye ilmu akaonekana ni mfalme. Alipokufa Sultanul Ulama Izz ibn Abdissalam, na alikuwa ni mwanachuoni bila munazia, mpaka wanazuoni wakampa lakabu wakamuita Sultanul Ulama. Mtawala aliyekuwa Misri alikuwa ni Saifuddin Qutuz. Siku yuwapelekwa kuzikwa Sultanul Ulama Al-Izz ibn Abdissalam, Saifuddin Qutuz katika maneno yaliyopokewa aliyoyasema asema, alana thabata mulki, sasa ufalme wangu umethubutu. Maana yake nini? Maana yake ni kuwa yeye Saifuddin Qutuz alikuwa ni mfalme sura, lakini mfalme hakika ilikuwa ni Al-Izzu ibn Abdissalam. Siku alipokufa ndipo akajua ya kuwa sasa watu hawatokuwa na mwanachuoni kama huyu aliyefariki, itabidi watu wote wanielekee mimi. Ni kitu gani kilichomuinua Al-Izzu ibn Abdissalam? Ameinuliwa na hii ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ilmu ni kama alivyosema shair, al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita al-izzi washarafi.
Ilmu huinua nyumba ambayo haina daraja, nyumba ambayo kwamba haijulikani, nyumba ambayo kwamba haitajwi, nyumba ambayo kwamba haitambuliki. Nyumba ile watoto wakisomeshwa wakiwa na ilmu, nyumba hiyo itatambulika na watu wataitaja nyumba kama hiyo. Lakini iangalia nyumba ambayo kwamba watu walikuwa ni watukufu, watu walikuwa wana izi, wana sharaf. Siku watu wale wakiacha ilmu, watu wale wataanguka, watakuwa chini zaidi ya walioko chini. Kwa ajili hii, ndugu zangu, tushikamaneni na ilmu. Katika maneno ya ulamai maarufu, man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi. Ikiwa duniani wataka kuishi maisha mazuri, wataka upate daraja utambulike, wataka, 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 soma ilmu. Na ikiwa akhera wataka mambo yako yawe mepesi, umwabudu Mwenyezi Mungu vizuri ukanufaike, pia kadhalika soma ilmu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tushikamaneni na ilmu kwa sababu ndicho kitu ambacho kitatuinua na sisi mbele za watu. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie mazungumzo kwa kusema kuna watu leo, kuna watu hivi tunavyozungumza hawajulikani mpaka umtajie babake. Mtu akikuuliza ule nani, utamwambia ule ni Muhammad. Muhammad nani? Huwezi ukamjua mpaka useme mtoto wa Sheikh Ali Athmani, kwa sababu sharaf haukuipata wewe mwenyewe, sharaf umeipata kwa nisba ya babako. Na kuna wazazi leo sharaf wameipata kwa nisba ya watoto wao. Akiulizwa ule mzee ni nani, watu wakimtaja usema ni babake fulani, watu wakisema ni babake fulani. Kwa hivyo kuna mtoto kupata jina kupitia kwa baba, na kuna baba kupata mtoto jina kupitia kwa nani? Kwa mtoto. Lakini zote ni sharti ilmu. Ikiwa wewe mtoto wataka babako apate jina kupitia wewe, soma. Na ikiwa wewe mtoto wataka watoto wako wapate jina kupitia wewe, kadhalika soma. Bila ya kusoma, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa katika hali duni zaidi ya watu ambao wako duni. Ndugu zangu Waislamu, nimezungumza maneno mengi mbele ya mwalimu wetu, kiongozi wetu, bahari yetu, Fadhilatul Ustadh Badru Khamis, lakini namuomba bikulli adabin wa ihtiram nipeleke mukabbiru sauti kama hii kwake, yeye atuzungumzie yale ambayo yatatufungua. Pengine kama mtu amfahamu Ustadh Badru, ndiye shekhe letu ambaye mara nyingi twamsikia katika Radio Rahma tukipata mawaidha kwake yeye, na mara nyingi twamuona katika Alhuda TV tukipata naswaha mbalimbali kutoka kwake. Mwenyezi Mungu inshallah amjaze kila la kheri, amfungulie, ampe baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.